Toka jana tumeona Diamond wakati anaenda kumtembelea mtoto wa kaka yake Ricardo Momo ambaye amezaa na Nino, ambapo Ricardo ameulizwa, amesema huyo mtoto ataitwa Lia. Lia ni jina ambalo limetrendi baada ya Diamond kwenye birthday party ya Mama Dangote kumuita Alia, kamuita Lia, leta zawadi ya mama Lia, unaelewa? Yaani kifupi cha Alia. Then Ricardo anakuja kusema mtoto wake atapewa jina la Lia. Umeelewa? Mimi nimekaa nikafikiria, nikasema I don't know. Yaani sijui kwa nini Diamond na familia yake, sijui nini kinaendelea kati ya Diamond na ZUCHU, sijui. Ila kwangu mimi hakijakaa sawa kabisa. Yaani ni kama wanajaribu kumpressurize, yani kumstress, kumtia stress. Ili nilizungumza mwanzo sana, nikasema mimi huwa naumia sana napoona mwanaume mwenzangu anashindwa kumthamini mwanamke wake. Naumiaga sana. Huwa yani kuna kitu hii ndio inavyoonyesha, kwa sababu tetesi zilizopo ambazo zinazungumzwa, tetesi sijathibitisha, tetesi issue ya Diamond, karibu wa Diamond na Alia, si ndio? Alia, watu wengi wanasema amezaa, umeshanielewa vizuri. Watu wengi wanavyosema yule binti amezaa na Diamond, si ndio? So kwa tetesi ambazo zipo kwamba amezaa na Diamond, hiyo ni moja, na ndio watu wanavyozungumza. Hata ugomvi na nini wa Diamond, I mean ZUCHU na Alia ni kwa sababu ya Diamond na Alia. Yaani ugomvi wa ZUCHU na Alia ni kwa sababu ya Diamond karibu na Alia. We all know that, si ndio? Sasa leo kaka yake na juzi imeleta story kwamba wamegombana mpaka Ricardo alithibitisha, even ZUCHU amethibitisha kuachana na nini, unaelewa? Na sisi tunavyofahamu kwenye mahusiano ni vitu vya kawaida watu kugombana. Then inakuja story kaka wa Diamond anamuita mtoto wake Alia au Lia. So tafasiri yake ni kwamba familia ya Diamond imempitisha Alia. Yaani ndio kwa tafasiri ya haraka. Umeelewa? Wewe chimba tu utanielewa. Kwa sababu huyu imethibitishwa ni mke wake ZUCHU. Amezaa naye. Na ndio taarifa zile hata Baba Levo alithibitisha mbele ya Diamond kwamba yani watu wa karibu wa Diamond wamethibitisha kwamba ZUCHU nazaa na Diamond na vitu kama hivyo. Then mtu ambaye umezaa naye mkeo, alafu kuna mtu ambaye watu wanahisi na yule mwanamke anahisi una date naye au umedate naye au umezaa naye. Then kaka yako anakuja kupitisha kwamba huyu mtu mtoto wangu ataitwa jina la huyo mwanamke ambao wewe una date umezaa naye. So kwangu ninavyoona ni kama wanajaribu kumstress. Yaani kumstress maana yake ni kumwekea stress yani. Yaani unajua kwa akiamka anakutana na stress hii. Then mimi katika kitu ambacho kinaniumiza zaidi ni kwamba yule binti amejifungua bado mtoto mchanga, si ndio? Kwa sababu yeye amethibitisha na alisema kwamba yeye ameachana na Diamond, anataka apone kwanza. Unaelewa? Majeraha yake na nini ya kujifungua na vitu kama. Kwa kwangu mimi kiukweli nikiangalia inawezekana ile mahusiano yao kwa kweli wameachana, kwa sababu hata jana wakati tunamuona Diamond anaenda kumsalimia Nino mke wa Ricardo, watu wengi walihisi labda Diamond anapeleka maua yale kwa mtoto wake ambaye kazaa na ZUCHU. Badala yake akaonekana anapeleka maua kwa mke wa kaka yake. Unaelewa? So ukiangalia ni vitu ambavyo yani vitu ambavyo vieleweki, unajua ukifikiria kwa undani. Kwangu mimi naona wanachomfanyia ZUCHU sio kitu ambacho ni sawa. Yaani hata ingekuwa ni wewe mwanamke, wewe mwanamke wewe. Ingekuwa ni wewe ndio mtu umezaa naye, then kuna ugomvi unaendelea hata kama hamjasuluhisha, kwa sababu Ricardo alisema wanasuluhisha, wako kwenye usuluhishaji wa kuweka sawa. Then unakutana tena kakake anajifungua mtoto, anampa jina la mwanamke ambao wewe unahisi ana date na mumeo. Kwako unapata picha gani pale? Unaelewa? Kwa hiyo, come on man. Yani kwangu yani it's not looking good man. Kiukweli yani unaona kama ni vitu ambavyo unajua ukiwa maarufu watu wanaamini ukiwa famous unakuwa role model, unakuwa kioo, unakuwa mwalimu. Unajua mtu maarufu, ndio maana mimi huwaga nagombana sana na wasanii wetu. Ukiwa famous wewe ni mwalimu, wewe ni role model. Mwalimu kwa sababu gani? Watu wangapi wanakuiga lifestyle yako, wanaiga maisha yako? So unatakiwa kuwa vitu vingine vinaishia ndani. Kulikuwa na haja gani ya Ricardo kwenda kuongea public? Kwa nini isije ikawa ni kama surprise baadaye huko ndo watu wanakuja kujua kumbe mtoto wa Ricardo anaitwa Lia? Kulikuwa na haja gani? Hem tuulizane hilo swali.
Kulikuwa na haja gani? Kwa sababu kulikuwa na haja ya kumfanya interview, kuulizwa maswali, lakini swala la mtoto, kwa sababu jana sijui juzi swala la mtoto libaki private. Ayo, kulikuwa na haja gani Ricardo kutangaza mtoto wao ataitwa Lia na nini? Kulikuwa na haja gani? Yaani kuna vitu jiulize tu, ndio maana nakwambia ni kama just like, ni kama mkakati fulani, kitu ambacho kwangu mimi nikiwa kama mwanaume mimi kiukweli yani hainifurahishi yani. Unajua kuna vitu akiwa anafanyiwa mtu mwingine una feel it's okay kwa sababu sio ndugu yako. Sasa vuta picha anafanyiwa dada yako yani, unajua jamani, kwani kakosea nini? Kosa lake nini? Unaelewa? Yani kwa familia nzima ni kama, unaelewa, kaka yake yule, imagine. Yule ni kaka wa Diamond, kaka mkubwa yule. Anaingia kwenye mitego ya watoto. So not fair my brother. Momo, not fair man. Interview umefanya wewe, ungefanya mkeo tungesema labda mke wana shida fulani wa kike kike, lakini mwanaume mzee. Yaani unaona unaingia kwenye mitego hii kumstress binti wa watu ya nini? Kama mambo ya mahusiano au kinaachana, maisha mengine yanaendelea. Anyway, nisiendelee sana kuzungumzia hilo, lakini nilitaka nitoe mtazamo ni kama kuna mkakati fulani, maybe it's true. Unaelewa? Hapo hapo kwa Diamond nizungumzie issue ya huu ni mwezi wa 7 unaenda mwezi wa 8, ndio? Mwezi wa 8, mwezi wa 7 unaenda mwezi wa 8, mwezi wa 8 unaenda mwezi wa 9. Okay. Nilijaribu kukaa nikaangalia issue ya kimuziki. Diamond anafanya tour yake ya Retro. Na mara nyingi wasanii wakubwa wanaofanya tour huwa wanafanya tour kwa sababu wana album, yani wana kitu ambacho wanataka kufanya tour, kukitangaza, una product mpya unataka watu waijue duniani, unaelewa? Diamond alitangaza anafanya tour yake Retro ambao anajua ataenda Ulaya na nini na nini. Lakini kwa wenzetu tunavyofahamu mara nyingi tu huwa ni kwenye album, project fulani kubwa za kimuziki. Kwa nikiangalia kiukweli, ndio maana hata kuna asubuhi nilisema Marioo kwangu mimi na mmesha ni kama msanii bora wa Tanzania sasa hivi. Sababu ukiangalia kwa mtu kama Diamond kwa mfano, kwangu mimi huu mwaka umeshaisha. Huenda atakuja kutoa project mwishoni mwa mwaka ambazo atazifanyia kazi 2027 mwakani, tafasiri yake, si ndio? So kwangu mimi kwa mwaka huu ukiniuliza kuhusiana na Diamond, kwangu mimi huu mwaka ushaisha kwake kimuziki, yani mwaka umeshamalizika. Kwa sababu mimi kwa level ya Diamond, ukubwa wa Diamond, huwezi kuniambia project kama Happy, project kama Joy tunazirate kwenye standard ya Diamond. No. Kwa Diamond ni project za kawaida. Kwangu mimi Joy, Happy na ngoma zingine ambazo zishawahi kutoka za Diamond kwa mwaka huu 2026, kwa Diamond, standard ya Diamond, ukubwa wa Diamond, nyimbo za kawaida sana. Yaani huwezi kusema hizi ndio ngoma kubwa za mwaka. Ngoma za kawaida mno kwake. Diamond kashafanya ngoma kubwa sana ambazo hizi hazifiki level hiyo. I don't know, Diamond kama ataachia project hapa mwishoni. Manake hii akiachia tu kuanzia sasa hivi mwezi wa 8, mwezi wa 9. Manake ni project ambazo zitakuja kumlisha 2027 kwa sababu zitahitaji uwekezaji zaidi ya mwezi mmoja, miezi miwili. Tayari mwaka umeisha. So kwa mwaka huu kwangu mimi kitu kikubwa ambacho Diamond kikweli nitasema Diamond amefanya kwa mwaka 2026 kwangu mimi kimuziki, ukiondoa tu shows ambazo amefanya fanya, nitataja hii tour hii. Kiukweli, wala tusiongee unafiki. Hii tour aliyofanya ndio kitu kikubwa ambacho Diamond kwa mwaka huu kakifanya. Ila ukija kwenye upande wa kimuziki kwa Diamond nomo sana. So kwangu mimi kiukweli naweza nikasema kwamba kwa 2026 kwenye upande wa kimuziki, na inawezekana Diamond amejua hicho, ndio maana kaja na tour ili asione, yani unajua ukiwa na tour unakuwa talk of the town, watu wanakuzungumzia. Unaelewa? Kwa hiyo ujio wa tour mwaka huu pia inawezekana ni kitu ambacho kinakuja kumfanya Diamond au talk of the town, ili ukija kuingia studio, ninachozungumzia muziki ule wa kuingia studio, hizi ngoma alizotoa kwa Diamond standard yake kwangu mimi ni nyimbo za kawaida, ambapo kwangu mimi naweza nikasema kwa mwaka 2026 kwa Diamond kimuziki ni mwaka ambao umeisha, yani. Huu mwaka ushaisha. Mfano utataja watu kama kina Alikiba, labda amekuja na ngoma kama Finale ambayo yuko na BN, ambayo imefanya kazi, imekuwa ngoma kubwa sana duniani. Yaani imeingia kwenye charts, unaelewa vizuri, imeenda sehemu kubwa sana, imepigwa sehemu, imeingia kwenye chart kubwa sana. Hapo at least tunaweza tukazungumza kusema hata huyu mwaka at least mwaka wake kuna hit song ambayo ni global, hit song global. Umeelewa? So kwangu mimi kiukweli ile Joy Of course imeenda Nigeria kwa Diamond of course, lakini kwa Jux pia ikweji na nini, lakini kimuziki kiukweli, kibiashara kimuziki kwa Diamond mimi huu mwaka haujaenda vizuri kabisa. Kitu ambacho kimefanyika vizuri kwa Diamond, mimi nitataja tour hii ya Retro ambayo inaendelea kuifanya sasa hivi, ambayo itaenda Ulaya, ndio kitu ambacho kimemfanya Diamond kuwa busy kwa mwaka huo. Ndio kwa upande wangu naitaka nitie comment hiyo. Labda kwako unasemaje kwa mwaka 2020 kwa ukubwa wa Diamond na namna wasanii, kwa sababu Diamond alivyo mention sasa hivi sidhani kama kuna msanii Bongo utammention na Diamond utamfananisha. Unaelewa? Tuna mention watu kama Wizkid huko, kina Burna Boy, tuna mention watu kama kina Davido, kina Rema, ndio standard ya kule. Yaani mimi sijawahi kumfananisha Diamond na wasanii wa Bongo au wa East Africa kiukweli. Mimi nitammention kwa wasanii wale ambao ni level yake, standard yake kule. Kwa ukiangalia wenzake wamefanya album, imekuja 5 tour ya Davido ambayo ilikuwa na album ndani yake na vitu kama hivyo, unaelewa? Kuna vitu ambavyo wamefanya. Kwangu mimi nilikuwa naamini kabisa Diamond anaweza katupa kitu kikubwa zaidi ya hiki. Ukiachana na issue Diamond, nimetaja tour, nije na tour ya Harmonize. Harmonize anaachia album mwezi huu wa 8. Unaelewa? Mwezi huu wa 8. Ambapo hii tour yake na nishazungumza mara nyingi. Why Harmonize tour umestopisha? Tour haifanyiki tena ya Harmonize Global Tour. Hakuna press release au taarifa yoyote ambayo umeitoa kuhusiana na kustop kufanya tour yako. Level ya msanii kama Harmonize, why and how? Hebu wewe niambie hapo ndugu yangu. How msanii kama Harmonize ametangaza tour ambayo kaifanya, hajafanya sehemu nyingi sana. Alifanya Dar es Salaam, kafanya sehemu nafikiri mbili na Eldoret Kenya. Kafanya Dar es Salaam na Eldoret Kenya. Then show ya Zanzibar, Dodoma, kanda ya Ziwa, Paris, Faransa na sehemu zingine zote ambazo alikuwa anaenda kufanya haifanyiki. Tunachozungumzia, unajua tunazungumzia ukubwa wa msanii kama Harmonize. Ukubwa msanii mkubwa kama Harmonize anashindwa kuiga mfano wa wasanii wengine wanatangaza tour na wanazifanyia kazi. Why Harmonize amestopisha tour yake? Anyway, nikasema mimi huenda labda kwa sababu mwezi wa 8 anaachia album, huenda akaja kuifanya tu kupitia album, akaendelea na tour yake kupitia album. Yaani imeonyesha madhaifu makubwa sana kwa Harmonize na kwa management yake. Yaani hiki lazima tuzungumze ukweli. Kutangaza tour umefanya sehemu mbili, then sehemu zingine karibia 4 5 hujafanya tour, then hakuna taarifa ambayo umeitoa kuhusiana na kutokufanya tour. Kwa ukubwa wa msanii kama Harmonize imeonyesha udhaifu mkubwa sana kwake kama msanii, pia kwenye upande wa management ambao tunamfahamu Sandra yuko pale na baadhi ya managers ambao wapo wanafanya naye kazi, kwa sababu hakuna namna ambayo ana uwezo wa kuja kueleza mashabiki wakamuelewa. Umetangaza tour, unafanya global tour, ambapo hiyo global tour umefanya Dar es Salaam ambayo ilifanyika Mwenge, watu wakaongea sana, then ukaenda kuifanya Eldoret Kenya, then sehemu kama Zanzibar, Dodoma, kanda ya Ziwa, Paris na sehemu zingine tour hujaifanya. Why? Yaani hilo ni swali ambalo mimi natamani kweli Harmonize ajibu. Kwa nini tour hujaendelea? Kwa nini tour yako haijaendelea Harmonize Global Tour? Ndio maana nimesema imeonyesha udhaifu mkubwa sana. Inawezekana ulitangaza tour, hakuna yani umetangaza tour unaenda kufanya tour, hujapata sehemu za kufanya show, kwa sababu wasanii wanavyofanya tour sasa hivi, unatangaza tour sehemu fulani, then mapromota wa hizo sehemu wanakutafutia maeneo kwa ajili ya shows. Kwa mfano Marioo ametangaza tour yake anaenda kufanya Marekani. Moja kwa moja amepata nafasi ya kuperform kwenye Afrima ambazo inafanyika Dallas Septemba 12. Na wanaendelea kutafuta sehemu zingine za kufanya shows. Sasa inawezekana Harmonize ulitangaza tour before ya kupata sehemu za kwenda kutoa, amini kufanya show. Sio kitu kibaya. Inawezekana na wasanii wengi washa postpone tour zao. Lakini shida ni taarifa. Kama ulivyoweza kuwataarifu mashabiki kwamba na tour ya global tour, ilitakiwa pia baada ya kutokufanya tour katika sehemu hizo ambazo ulikuwa unataka kwenda haijafanyika. Kwa nini kwa ukubwa wa msanii kama Harmonize hakuna press release wala taarifa yoyote kwamba tour yangu sihifanyi sehemu fulani na sehemu fulani, kwa mfano Zanzibar, Dodoma, kanda ya Ziwa, Paris, kwa sababu ya 1 2 3 4? Hakuna ubaya wowote, hakuna mtu atakutukana. Utatoa sababu ambayo wewe utaeleza na kila mtu atakuelewa. Kwa kwangu mimi issue ambayo tunazungumziaga swala la professionalism, umeelewa vizuri kwa msanii na kutoa thamani. Najua hakuna watu watakutengenezea trust tena kwa kitu ambacho kimefanyika.
Umeelewa vizuri? So professionalism ya kuzingatia kutoa taarifa kwa msanii unapoahirisha jambo fulani ni kitu cha msingi sana. Ni kitu cha msingi sana. Then ile value yako na thamani yako ambao watu wamekupa. Watu wamekuamini, wanaamini unakuja Dodoma, unaenda Zanzibar, unaenda kanda ya Ziwa. Then hizo sehemu hujaenda. Why na why hamna taarifa? Ni kitu ambacho natakiwa kukifanyia kazi kwa sababu wewe ni msanii mkubwa sana Afrika. Msanii mkubwa unatakiwa pia hata matendo yako unayoyafanya yawe kwa ukubwa, kwa sababu hakuna haja unatangaza tour then una mute. Hakuna taarifa yoyote kwamba umeahirisha kwa sababu gani. Umeelewa? Ndio maana nimesema labda ujio wa albamu yako unaweza ukaja kuifufua tour yako tena. I don't know. So kiukweli mimi nasubiri kuiona hicho kupitia album ambayo inatoka mwezi wa 8. Labda tour ya Harmonize itarudi na kufanyika tena. All in all, big shout out kwa Marioo kwa kuendelea kufanya show na kufanya mziki mkubwa, my brother. Hii kwa leo nitaka nigusie hiyo issue ya Harmonize, ya Diamond pamoja na Ricardo pamoja na ZUCHU. Nafikiri tukutane next time tena kwenye review kama hizi.